السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. يقول الله تعالى في الحديث القدسي الجليل: إن من عبادي من يصلح لا يصلح إيمانه إلا الفقر، ولو بسطت عليه أفسده ذلك. Enyi ndugu waumini, Mola wetu ambaye akhrajana min butuni ummahatina, Mola huyu alotutoa katika matumbo ya mama zetu akatuleta katika ulimwengu huu, anatamka maneno anasema, inna min ibadi, wako baadhi ya viumbe wangu, wako baadhi ya waja wangu, man la yuslihu imanahu, wanapatikana wale ambao hakuna kitu kinachoitengeneza imani yake, akawa mtu kafika kwa Mola wake, yuko makini, amekuwa na daraja kubwa mbele ya Mola wake, hakuna kitu kitakachomtengeneza kufika hatua hiyo na daraja hiyo illa alfaqru, isipokuwa unyonge. Hayo hana la kijambo, riski inakwenda kwa tabu. Basi wako baadhi ya viumbe Mwenyezi Mungu imani yao haitengenei isipokuwa Mwenyezi Mungu amewafanya hivyo. Akimpa unyonge basi ndo anakuwa yuko karibu na Mola wake, anastalladh kabisa, kila wakati anamtaja yeye. Hakuna tena habari za kufungua ngoma kwenye nyumba yake, hakuna tena muda wa kwenda kusengenya wenzake, hakuna tena muda wa kusikiliza rusha roho ndani ya nyumba yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa unyonge. Kila wakati anafikiria na kumuomba Mwenyezi Mungu amuondolee katika shida ile. Anaendelea nasema, walau basattu alaihi, na lau mja huyo mimi kama nitamkunjulia mali, akawa na mali nyingi, anakula atakacho wakati atakao, vitu vimejaa store, basi afsadahu dhalika, nikimkunjulia mambo ya mali huyu, jambo hilo kwa hakika peke yake litamaribia imani yake, ataingia katika moto wa Jahannam, atakwenda upande wengine. Sasa atawaona wengine wa kulinda mali yake, kumlinda yeye mwenyewe. Sasa atavaa hirinzi, anaona kila akipita kwa binadamu mwenzake atahusudiwa. Basi Mwenyezi Mungu mja huyo humbakisha na unyonge alionao, humbakisha na ufakiri, ndiyo kheri yake. Wa inna min ibadi, Na wako baadhi ya waja wangu, man la yuslihu imanahu, hakuna kitu kitakachotengeneza imani yake illa alghina, isipokuwa utajiri. Walau afqartuhu, na lau huyu kama nitampa unyonge atakuwa hahe hohe, apite akaomba wenzake, basi kwa hakika jambo hilo afsadahu la afsadahu dhalika, hilo jambo kwa hakika litamharibu. Wengine wanakuwa hawana ustamilivu, hana ustamilivu mtu na njaa, hata amili hata kidogo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akishamwona hivyo anamchawanyia katika mambo ya mali, kwa sababu amemukisi huku hana subira nako. Wengine wana subira nako, lakini huyu bwana kwa hakika uvumilivu hanao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu humpa tu. Akianza biashara yake ndogo, basi Mwenyezi Mungu anamfungulia milango ya biashara hiyo. Walau afqartuhu, na lau mimi kama ntampa unyonge, la afsadahu dhalika, hilo jambo kwa hakika litamharibu, atakwenda kwengine, atakwenda kwenye mapango. Sasa mapango atayafanya kuwa ndiyo muabudiwa, ataenda kuomba pale riski, ataenda kuomba pale angalau waajiriwe kazini, ataenda kuomba kila kitu pale. Sasa Mwenyezi Mungu amemsahau, anakwenda kwingine. Sasa Mwenyezi Mungu akishamwona hivyo, basi mja wake anampa utajiri. Walau afqarahu, na lau kama atampa unyonge, la afsadahu dhalika, ilo jambo kwa hakika litamharibia kabisa kabisa imani yake. Wangapi wanaokwenda kwenye makaburi kutafuta utajiri, na wangapi hasa kipindi cha kampeni mbuzi wanaenda kuzikwa ufukweni baharini kule, akiwa mbichi yuhai kabisa. Anachotafuta nini? Anachotafuta ni utajiri. Akishakuwa yeye ni mwakilishi atakuwa na fedha nyingi sana, au akishakubalika kwamba yeye ni mbunge wa jambo hili, basi kwa hakika yeye pesa zitakuwa zinamuingilia kwa wingi, atahama mji pengine. Basi kwa hakika Mwenyezi Mungu akishamwona hivyo mja wake, basi upesi upesi kama amemtakia mambo ya kheri na ashamwona mwenyewe anataka mambo ya kheri, anamwepusha kabisa na mambo hayo, anampa utajiri upesi kabisa, na mwingine anampa unyonge. Wa inna min ibadi, isitoshe wako baadhi ya waja wangu, man la yuslihu imanahu, hakuna kinachotengeneza imani yake illa sihhatu, isipokuwa afya nzuri. Awe mzima mtu pale ndo naam, atakuwa karibu na Mola wake, kwa sababu mbichi, sio mgonjwa, haumwi. Kila wakati pana atajitahidi kumtaja Mola wake, kwa sababu uzima anao eti. Atajitahidi kujisogeza katika mambo ya kheri kwa sababu uzima anao. Walau asqamtuhu, na lau kama mtampa ugonjwa, la afsadahu dhalika, hilo jambo la ugonjwa litamharibia imani yake. Sasa atawaona wengine ndo wanafaa zaidi kuomba, wanafaa zaidi kutakwa ulinzi. Sasa anaenda kwa mganga wa kienyeji kuomba hirinzi afunge kwenye mkono wake, kwa sababu yupo fulani amemhusudu, yupo fulani amemfanyia kijicho. Kwa hivyo kwa hakika anamuacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakwenda kwa wengine. Na mwingine naye anapatika matalasimu kwenye mlango wake. Ukiingia tu kwenye nyumba ya Muislamu unaona juu karatasi na pepea, malengo yake ni nini? Yule ni mlinzi hivyo, amemuacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameenda kwenye karatasi allati la tasma'u wala tubsiru, karatasi ambayo haisikii wala haioni, wala tujlibu lahu almanfaa, wala haimletei manfaa yoyote, wala tadfa'u anhu ad-durra, wala haimuondolee madhara karatasi. Basi mtu anaipachika nyumbani kwake, ila inatikidi kwamba huyu ndo mlezi wangu, ashaambiwa pachika karatasi hii kwenye mlango wako. Basi wako baadhi ya viumba Mwenyezi Mungu, man la yuslihu imanahu, hakuna kitu kinachotengeneza imani yake illa sihhatu, isipokuwa uzima. Hana haja ya mali, hana haja ya ufakiri, uzima tu.
Ndo anaohitajia yeye. Walau asqamtuhu, na lau kama nitampa ugonjwa huyo, la afsadahu dhalika, hilo jambo peke yake litamharibu kabisa imani yake. Atakwenda kwa waganga sasa, atakwenda kwa wapiga ramli, amuache Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna min ibadi, na wako vile vile baadhi ya waja wangu, man la yuslihu imanahu, hakuna kitu kinachotengeneza imani yake illa saqmu, isipokuwa ugonjwa. Pale anapokuwa kitandani mtu, pale ndo yuko karibu kila wakati, anamtaja Mola wake, anaogopa kuja kuondolewa duniani huku akiwa ameghafilika na hayo, anashughulika na mengine. Na naam, anapokuwa mgonjwa mtu bwana, kwa hakika chuma anakiona cha kaburi, anakuwa karibu sana na Mola wake kila wakati, la ilaha illa Allah, kila wakati Allahu akbar, kila wakati subhanallah. Bal almusabbah uko pembeni kitandani pale, kila wakati subhanallah. Kwa nini? Ashakiona kitu cha hatari kinakuja mbele, hajui baada ya muda ule kuwa atakuwa ni mtu wa peponi au atakuwa ni mtu wa motoni. Kwa hivyo kila wakati anaambia watoto wake, ondoweni mambo ya muziki hii, hirinzi ziwekeni upande, kwa sababu muda huu si wa kushughulika na hayo. Anashughulika na Mola wake kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa ugonjwa. Kwa hivyo wako baadhi ya viumbe Mwenyezi Mungu, man la yuslihu imanahu, wanapatikana wale ambao hakuna kitu kinachotengeneza imani yake illa asaqmu, isipokuwa ni ugonjwa. Wala usahahtuhu, na lau kama mimi nitampa uzima huyu atakuwa na afya nzuri, la afsadahu dhalika, hilo jambo kwa hakika litamharibia kabisa kabisa muislamu huyu imani yake, pengine yeye awe ndo mtetezi wa mashoga, pengine huyu awe ni mtetezi kuwatetea wenzake na kuwashawishi kwamba waingie katika usagaji huyu. Kwa hivyo namzuilia kabisa afya hii, nampa ugonjwa. Wangapi wanafagilia mambo haya? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapa afya, amewapa uzima, pumzi anazo, ni mzima kabisa, kwa hivyo atatetea. Kwa hivyo baadhi ya waja wake Mwenyezi Mungu akishaona kwamba hawa amewatakia kheri, alama zao ziko za kheri, wanautaka kheri, lakini kuna vishawishi viwili vitatu, Mwenyezi Mungu anampiga mtu ugonjwa, anakaa kitandani. Wala usahahtuhu, na lau kama nitampa mimi uzima, la afsadahu dhalika, hilo jambo peke yake litamharibia kabisa kabisa imani yake. Ndio maana ukawaona wengine tangu wanazaliwa ni wagonjwa, au wakishafikia umri wa kubale tu, Mwenyezi Mungu anampiga ugonjwa mpaka anakuwa mzee. Ndiyo maana ukaona wengine viwete kabisa kabisa, ndiyo maana wengine ukaona vipofu, wengine ukaona vilema. Haya mambo kwa hakika Mwenyezi Mungu ameyafanya hivi kwa sababu anajua. Wa inna min ibadi, na wako baadhi waja wangu, man yatlubu baba alibadati, wanatafuta mlango chochoro za kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu, milango ya ibada. Fa akufuhu, mimi namzuilia, anhu, mlango huo asiufikie, namkatalia kata kata kabisa mja wangu, hakuna kwenda huku. Hata kukitangazwa muhadhara pahala, anampiga block, hawezi kwenda. Hata kukitangazwa darsa, Mwenyezi Mungu anamtia ugonjwa kabisa ya flu, hawezi kwenda kabisa kabisa. Anaambia wenzake, mimi leo nimeamka vibaya, siwezi. Anakutia sababu hii na hii. Fa akufuhu anhu, mimi ninamzuilia. Haya, inakuwaje? Na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ametuambia kwamba sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, jihimizeni sana, fanyeni kwa wingi kwenda kwenye msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta riziki yake. Yeye ndiye mwenye kutuhimiza. Sasa inakuwaje mtu anashughulika kutafuta mambo ya kheri, Mwenyezi Mungu anamtilia kufuli? Inakuwaje mambo haya?
Anaridhika Mwenyezi Mungu aende mja wake kwenye ukafiri au afanyeje? Sasa ikiwa hali ndo kama hii, wa huwa alladhi yaqulu, na yeye binafsi yake ndo mwenye kusema wala yarda liibadihi lkufra, haridhiki kabisa kabisa Mwenyezi Mungu alotukuka viumbe wake wamkatae neema zote alizowapa hizo, halafu atokee kiumbe akatae neema hizo. Ama kwa hakika hilo ni jambo la kustaajabisha sana. Sasa inakuwaje Mwenyezi Mungu amzuilie mja wake ambaye anatafuta mlango wa ibada, anataka awe karibu na yeye? Naam, jawabu ni kwamba kaila yadkhulahu alujubu, Mwenyezi Mungu anafanya hivyo ili huyu mwenye kutafuta mlango wa ibada asije akaingiwa na kitu ambacho kujona kwamba yeye peke yake ndo mcha Mungu kuliko wengine, yeye peke yake ndo msomi kuliko wengine, yeye peke yake ndo mjuaji kuliko wengine, bali yeye peke yake ndo mwenye kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu zaidi kuliko wengine, bali yeye peke yake ndo mwenye kuhifadhi Qur'ani al-Karim kuliko wengine, yeye peke yake ndo alohifadhi vitabu vingi. Sisi tunaona habari kwenye mitandao bana, watu wanagombana, wewe hujasoma na mimi nimesoma, wewe hujui mimi ninajua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mambo haya anasema kaila yadkhulahu al-ujub, anafanya haya Mwenyezi Mungu ili asijakaingia mtu kitu kujona katika mlango huu, katika maeneo haya. Wengi kabisa wamefeli katika jambo la ikhlasi, kutakasa, kumtakasia Mwenyezi Mungu vitu, ibada zake yeye peke yake, pasina kutafuta sifa kwa watu. Mlango huko hakika wengi wameingia. Anasema inni udabbiru ibadi, mimi ninapangilia waja wangu na kuwaendesha biilmi, kwa hali nilokuwa nayo ya utaalamu mkubwa sana. Najua kabisa bima fi qulubihim, yaliyomo kwenye nafsi zao. Baadhi ya watu wakipata elimu, baadhi ya watu wakiwa kwamba wao wako karibu na Mwenyezi Mungu, mara nyingi shetani hakuachii, anakuingizia kitu kama kujiona vile. Basi Mwenyezi Mungu anakuzuilia kabisa, kwa sababu yeye ndo mwenye kupangilia mambo ya waja. Alimun anasema inni alimun, mimi ni mjuzi, khabirun, tena mwenye habari, najua kabisa kabisa viumbe wangu fulani na fulani, huyu atapokuwa na ilmu huyu bwana, kwa hakika wenzake watashika adabu zao. Na huyu akiwa karibu na Mwenyezi Mungu, huyu waja wa Mwenyezi Mungu watakuwa hawana amani, mchapaji ibada ni yeye tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anafanya mambo yake kwa utaalamu aliokuwa nao. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله الرسول صلى الله عليه وسلم. Mtume huyu kana yajtahidu fil ashri, huyu alikuwa linapofika kumi la mwisho anajitahidi sana. Ma la yajtahidu fi ghairihi, juhudi ambazo hajitahidi katika kumi ambalo sio hili la mwisho. Kumi la mwanzo kidogo juhudi yake inakuwa sio kama kumi la mwisho. Kumi la mwisho kwa hakika anajitahidi sana. Fayambaghi, basi inatakikana kabisa kwa Muislamu an yakuna ijtihaduhu akthara, iwe jitihada yake katika kumi hili la mwisho iwe ni nyingi zaidi min awwalihi, kuliko hata juhudi yake mwanzo. Lishaiaini, kwa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, lisharfi hadhihi alashri, kwa utukufu wa kumi hili la mwisho, wa talabi lailatil qadri, na kutafuta siku moja ambayo ndani yake mna lailatul qadri. Ni thamani hiyo kuliko wewe mwenyewe, kuliko majumba yako, kuliko pumzi zako, kuliko rangi yako. Chombo hicho kikibakatika bana, kwa hakika umefaulu sana. Na jambo la pili, liwadai shahari, kwa ajili ya kuuaga mwezi. Liwadai shahari, 10 hili unajitahidi kwa jambo la pili kwamba kuaga mwezi huu. La yadiri, kwa sababu mtu anakuwa hajui hal baqiya mithluhu, je, umebakia mwezi mwingine mfano wa huu amla, au ndo mtu atamalizika na mwezi huu, utakuwa ndo Ramadhani yake ya mwisho. Kwa hivyo anatakiwa mtu ajitahidi, kwa sababu hajui mwezi huu ndo wa mwisho kumaliza yeye au atabakia, Mwenyezi Mungu atambakisha mpaka kuja Ramadhani nyingine. Waqad yahsilu min ba'dhi nnasi al-aksu, na huenda ikatokea kwa baadhi ya binadamu kinyume. Annak, kwa namna gani? Ya kwamba wewe tajidu fi awali Ramadhana, utamuona mtu mwanzo wa Ramadhani shay'an minan nashati, anao uchangamfu, wal himmati, na juhudi anayo kwa hakika kubwa mno, misikiti inajaa sana, fil amali, katika kutenda matendo. Thumma ba'da dhalika, ikisha baada ya hapo, yusabu bil futur, anafikwa na kitu kuchoka. Baada dhalika, baada ya hilo, au yashtaghilu bitufahatin, au anashughulika na mambo mengine. Tushghiluhu an ikmali shahri kama yambaghi, vinamshughulisha vitu hivyo kuto kukamilisha mwezi wa Ramadhani vile inavyostahiki mtu au kamilishe, anashughulishwa na mambo mengine. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wajahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'du. Enyi ndugu wenye kuuhami Uislamu na enyi walinzi wa itikadi hiyo, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala, ninakuhusieni katika jambo la kumcha Allahu kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Qala al-Imam al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi ameyatamka maneno akasema, idha stamaa al-abidu, mja wa Mwenyezi Mungu atakapokaa kitako pahala akasikiliza, ila kitabillahi, kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, maneno yanayosoma mule ndani, akaacha kazi zake akaja akatega sikio akasikiliza maneno hayo, wa ila sunnati rasulihi lkarimi, na akasikiliza kwenye maneno ya mtume wake aliye mtukufu. Mja atakapofanya hivyo, akasikiliza maneno ya Allahu na akasikiliza maneno ya mtume wake, kama yuhibbu Allahu, akasikiliza kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu anapenda mja huyo asikilize maneno hayo, afhamahu Allahu kama yajibu, Mwenyezi Mungu anamfahamisha kama inavyostahiki mja huyo kufahamishwa. Wajaala fi qalbihi nura, na anaweka Mwenyezi Mungu katika moyo wake, akiondoka pale anamwekea nuru katika kifua chake, haondoke mtupu akiondoka pale. Hata akifika nyumbani, mazingira ya nyumba yake kwa hakika kwa muda ule mdogo yatabadilika. Hata kama kwa siku ya pili ataacha, lakini kwa muda ule inaweza kufika usiku mtu akiondoka pale kabadilika, kwa sababu kuna kitu Mwenyezi Mungu amekiingiza kwenye nafsi yake ambacho ni nuru. Mada ambayo nitaileta kwenu enyi ndugu Waislamu kwa muda huu mfupi sana, kitu kinachoitwa al-ujubu wal-ghurur, kujiona na kudanganyika kwa tendo ambalo amelifanya mtu hasa katika mwezi huu wa Ramadhani. Dini hii kwa hakika matendo yake hayahitaji mikogo wala maringo wala sifa kwa watu. Dini hii haipendi kabisa kabisa atalawunu, Kubadilika badilika, mara leo unakuwa rangi hii, kesho unakuwa rangi nyingine, kesho kuta unakuwa rangi nyingine. Ukiwa na watu wa namna fulani, basi wewe hijabu yako unaivua, na ukiwa na watu wa namna fulani, kila kitu unacho, hakuna soksi, hakuna glavu, hakuna nikabu, kila kitu kwamba uko fiti, kwa sababu uko na watu fulani. Dini hii haipendi mambo hayo, haipendi maringo wala haipendi makogo wala haipendi kujiona kabisa kabisa. Kwa hivyo Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam, tukianza subject hiyo, Mtume anasema la yaqulanna ahadukum, asijakatangaza mmoja wenu akaripuka maneno akasema sumtu ramadhana kullahu, mimi nimefunga Ramadhani yote nzima kabisa kabisa, wala hakuna pahala mimi nilipobahatisha kufanya bahati mbaya, hakuna. Wa qumtu ramadhana kullahu, na mimi nimesimama usiku ndani ya mwezi wa Ramadhani wote kabisa. Alhamdulillah kwa hilo, namshukuru Mola wangu kwa hilo. Sahaba aliyopokea hadithi hii anasema fala adri, mimi sijui, akariha tazkiyata, mjumbe Mwenyezi Mungu amechukia ile mtu kujitukuza, am la budda min ghaflatin, au ndo ameona kwamba hakuna budi lazima katika binadamu aghafilike katika moja au mawili katika mwezi huu. Kwa hivyo hakuna ruhusa kusema hivyo mtu. Iyaka, basi kama ni hivyo tahadhari sana mja wa amradhi alqalbiyya, na maradhi ya moyoni. Innama shuria siyamu, hakika funga hii imewekwa, walqiyamu, na kisimamo cha usiku kimewekwa, wa tilka al'amalu, na matendo yote unaoyafanya hasa katika mwezi huu, allati addaitaha, ambayo umeyafanya fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Haya kwa hakika yamewekwa litaskiyati nafsi. Mwenyezi Mungu ashakujua tangu zamani, huna lako jambo wala huna haja ya kujitangaza, huna haja ya kujisifu. Mambo haya yamewekwa litaskiyati nafsi, si kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuhitaji, hapana, amekuwekea ule uitakase nafsi yako na kuitukuza kwa kupitia matendo haya. Wa islahi alqalbi, na pia kuutengeneza moyo wako. Walakin hunaka, lakini pia kuna mambo baadhi al-amradhi, kuna baadhi ya magonjwa almustawtina, magonjwa yaliyopo, allati, magonjwa ambayo yas'ubu tilauha, yanakuwa ni magumu kabisa kabisa mtu kuyang'oa katika moyo wake, bisuhulatin, kwa wepesi, yanakuwa ni magumu sana. Minha, miongoni mwa hayo, hadha dau addafinu, hili gonjwa ambalo linaua sana vitendo vya watu. Walmaradu alkhabithu, na maradhi ambayo ni tabu sana kutibika. Wa huwa alujubu wa ru'yatu nafsi, ni mtu kujiona na kuonyesha matendo yake kwa watu. Ama hili kwa hakika gonjwa hili linakuwa ni vigumu sana kabisa kabisa kutoka hili kwa binadamu wengi sana. Hakuna mashekhe, si binadamu wa kawaida, si wanafunzi. Gonjwa hili ni vigumu sana kabisa kabisa kutoka kwa wengi katika Waislamu. Ni gonjwa tata sana hili. Qala Ibn al-Qayyim, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim rahimahullah, Mwenyezi Mungu amhurumie uko aliko, baina al-amali, kati ya tendo unalolifanya, wa baina al-qalbi, na kati ya moyo wako, tendo na moyo wako, masafatun, kuna masafa makubwa mno kabisa kabisa, yahitaji juhudi ya hali ya juu mpaka tendo liondoke katika nchi hii liende katika nchi nyingine ya moyo. Ama kwa hakika pana masafa makubwa sana, sio kitu rahisi. Na ndiyo maana likifika moyoni tendo halikubali, lazima limbadilishe mtu mwili wake, maneno yake, vikao vyake, mazingira yake, maisha yake yanayoishi. Lazima tendo hilo litambadilisha kwa sababu lishafika moyoni.
Na kama halikufika moyoni, basi hilo ndo mtu kala hasara kabisa kabisa. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu amesema, wa minan nasi, wako baadhi ya watu, man yaqulu amanna billahi, wanapatikana wanatangaza sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir wa bil yawmil akhir, na wanatangaza wazi sisi tumeiamini siku ya mwisho. Lakini yaquluna bialsinatihim, wanasema tu kwa ndimi zao, ma laisa fi qulubihim, moyoni hayamo, wama hum bimuminina, wala sio kweli katika imani zao. Na walikuwepo watu wa namna kama hiyo wakati wa Mtume. Qur'ani inashuka, mjumbe Mwenyezi Mungu anazungumza nao, anawapa mawaidha, anawaambia jiandaeni na safari iliyokabili mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna mawili, imma ni moto au ni pepo. Wako katika hadhara ile Masjidi Nabawi, wamekaa naye pale, Qur'ani inashuka, kila kitu anakiona kabisa. Matokeo malaika kuwapiga panga makafiri, wao wanashuhudia wafuasi wa Muhammadi. Lakini anazungumza hayo Muhammad ndani ya msikiti wake, wakishatoka wanasema madha qala anifa, huyu mwezenu huyu mtume wenu hivi, hebu amesema jambo gani hivi karibuni? Kwa hivyo Ibnul Qayyim nasema baina al-amali, kati ya tendo ulilofanya, ikiwa ni funga, ikiwa ni sadaka, ikiwa ni chochote kile, kati ya tendo ulilofanya, wa baina alqalbi, na kati ya moyo, masafatun, kwa hakika hapa pana masafa yaliyo makubwa sana, marefu sana, yanahitaji juhudi, yanahitaji nauli mpaka hata tendo hilo lifike moyoni. Juhudi kubwa kwa hakika inahitajika. Ndiyo maana ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallama, mtume kila wakati alikuwa anamuomba Mola wake amkubalie kabisa matendo yake, moyo wake aufikishe katika sehemu ya ibada ya kumwabudia. Kila wakati mjumbe Mwenyezi Mungu alikuwa anamuomba hivyo, na anamuomba kabisa kabisa Mola wake amhitimishe katika mambo ya kheri, kwa sababu masafa yaliyopo kati ya ibada unayofanya na moyo ni masafa marefu mno. Ndiyo maana Allahu subhanahu wa ta'ala, tuchukue mfano katika ibada ya sala peke yake, tusende kwengine. Mwenyezi Mungu anatueleza nini katika swala? Anatuambia inna salata, hakika ya swala, tanha anil fahshai. Ametumia inna harfu taukidi wa nasbi, kwamba jambo hilo lipo. Hakika ya swala, mtu atakapoiswali vilivyo, tanha, swala hiyo hiyo lazima moja tu imkataze anil fahshai, na mambo machafu, wal munkar, na mambo maovu. Haya, mja mwenye kusali, jitizame wewe, swala yako imekukataza na kufungua simu kuangalia picha za uchi. Swala yako imekukataza kufungua rusha roho ndani nyumba yako. Swala yako imekukataza kumfunga mtoto wako hirinzi kwenye mkono. Swala yako imekukataza kumhusudu mwenzako. Swala yako imekukataza na wizi. Swala yako imekukataza na roho mbaya. Swala yako imekukataza na choyo. Swala yako imekukataza na usengenyaji. Swala yako imekukataza na uongo. Haya ni katika munkarat na katika fawahish, ni katika mambo maovu ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Sasa mbona tuko hivyo na huku tunaswali? Anapiga mtu simu, anamwambia mwenzake, bana, mimi niko darajani, hali ya kuwa niko Nungwi, yuko Nungwi kabisa kabisa, naye amefunga, halafu huku anaangusha kicheko kwa sababu amelitamka jambo la ajabu. Basi kwa hakika usidhani kwamba hata tendo likikubalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hili ndilo, ama kwa hakika limesafiri, limepita masafa mbali sana mpaka likafika moyoni. Na likifika moyoni lazima mtu limbadilishe, limrekebishe. Hiyo ndo taratibu ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi dhalika au wa fi tilka almasafatu, na la kutisha zaidi, la kutisha zaidi, Katika hayo masafa kwenye tendo unalolifanya na moyo wako, haya masafa yaliyopo kutoka tendo hili mpaka kufika moyoni hapa, lisafiri katika masafa haya. Quta'u turuqin, kuna majambazi wanavizia tendo hilo waliibe, na pengine hata wewe mwenyewe kukuua, kukupoteza kabisa kabisa maisha yako. Wako majambazi wamekaa njiani. Iblis kila wakati anazungumza na wafuasi wake, wewe nakukabidhi fulani huyu, nataka leo hii jua lisitue uniletee ripoti yake kwamba mimi nimempoteza katika persenti fulani, nimemshushia imani yake kiwango kadhaa, na huyu yamebakia masiku kadhaa tu, na yuko tayari kukuachia hata mwaka 50. Anakuvizia tu, anakunyemelea tu, anakupeleka kwenye mambo madogo madogo tu, mara uone leo, hii si ni kasida tu hii, hai hakuna neno. Mara unafungulia watoto vikatuni, anakuchukua tu kidogo kidogo. Hawa ni kutau turkin, ni majambazi ambao wamekaa katika masafa tendo lako na moyo. Lisifike tendo moyoni, kwa sababu Iblisi anajua likifika moyoni, kwa hakika wewe utakuwa ni mja mwingine. Kwa hivyo upesi anaweka wafuasi wake mapema kabisa, kabla hujatoka nyumbani, ashakukabidhi mawaziri wake, wafuasi wake, kwamba wewe na wewe utakwenda kwa fulani, na wewe na wewe utakwenda kwa fulani, na wewe na wewe utakwenda kwa fulani. Akitoka nyumbani atoke kwa mguu wa kulia na asiseme chochote. Hatimaye unakuja kujikutia unatoka kwa mguu wa kulia, husemi lolote, stori ndo nyingi, biashara ndo nyingi. Ina maana nukta moja ashakupata hiyo. Ukiingia vile vile unaingia kwa mguu wa kusoto, matusi hayo tu ndo maisha yako yalivyo. Na ukila hakikisha anakuletea wafuasi wako. Wewe na wewe nendeni mkakae anapokula pale, hakikisheni huyu asimtaje Mola wake katika chakula hicho, na mkifanya masara ndo mmekosa kula kwa siku hiyo. Hivyo hakikisheni mnakula naye sahani moja. Kinyume na hivyo, leo humu hamna chakula, chakula chenu lazima mwende kwa fulani, na wanakubali. Hatimaye mtu anaghafilika, hamtaji Mola wake, anakuja kukumbuka mwisho. Basi watilka almasafatu, na katika masafa hayo qutai turuqin, kuna majambazi wanavizia vitendo vyako, allati ta'maluha, ambavyo unavifanya, hatta la yasila ila alqalbi, mpaka vitendo hivyo visije vikafika moyoni. Fatajidu rajula, kwa namna hiyo ndo utamuona mtu, utamkuta mtu kathira salati, mwenye sala nyingi, kathira siyami, mwenye funga nyingi, kathira dhikri, anamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, wa tilawati alqurani, anasoma Qurani kwa sana. Walam yasil, lakini hakika mambo hayo yote hayakufika ila qalbihi, kwenye matendo, kwenye moyo wake. Lam yasil ila qalbihi, hayakufika kabisa kwenye moyo wake. Min amalihi, katika matendo yake hayo yote, shay'un, chochote kile, imekuwa ni bure tu. Ndio maana ukaona mazingira yetu kidini hayabadiliki kabisa kabisa, tuko hivyo hivyo, labda kwa mtu mmoja mmoja mwenye kusema na nafsi yake, labda hao, lakini gurupu nyingi kabisa la watu wanaona ni kitu cha upuuzi, ni kitu cha kupita, kwa sababu matendo hayafiki kabisa kabisa moyoni. La khawfun lahu, anakuwa mtu hana woga wa jambo lolote, wala rajau, wala hana matarajio kwamba iko siku kwa vitendo alivyovifanya atalipwa na Mola wake, hana matarajio hayo. Wala mahabba, wala hana kupenda kabisa katika mambo ya kheri, wala yaqinun, wala hana uhakika kamili kwamba yeye iko siku atakutana na Mola wake na aulizwe kitendo hichi kwa namna gani ulikifanya. Wala ridha, wala haridhiki na maamuzi ya Mwenyezi Mungu atakaomfanyia, haridhiki na hilo, kwa sababu matendo hayakufika moyoni.
Waqad istawla an-nafsu, na nafsi sasa imetawala ala al-amali salihu, ukiwachilia mbali majambazi yanayokaa njiani kwenye tendo lako, ukiachilia mbali hayo, an-nafsu stawla, nafsi yako pia imetawala ala al-amali salihi, kwenye kitendo kilichokuwa chema. Fatusayiruhu, nafsi hiyo inalibadilisha tendo lako, jundan laha, inakuwa huyu ni jeshi, huyu ni askari, anambughudhi nafsi. Tendo lilokuwa la kheri unalibadilisha, unaligeuza, unalifanya kwamba huyu ni adui. Fatuwasilu bihi watatgha, kwa hiyo nafsi inaibadilisha kabisa, unalibadilisha tendo hilo, hapo nafsi baadaye inachupa mpaka, inakuwa jeuri. Tayib, fatara rajula, kwa namna hiyo utamwona mtu abada ma yakunu, anakuwa ni mchapaji ibada sana. Azhada ma yakunu, ameyapa mgongo mambo ya kidunia mengi sana. Kila mmoja anamtupilia macho fulani bwana mapema ashafika msikitini, fulani bwana kila utakapomkuta yeye anamtaja Mola wake. Fulani bwana nyumbani kwake yule hana muda wa kuchezea, kila wakati anasoma Qur'ani, wakati wa duha ule anafanya ibada za sunna, basi utamkuta yuko hali kama hiyo. Abada nnas, anakuwa ni mchapaji ibada sana. Lakini enyi ndugu Waislamu, subject hii kuweni makini nayo sana. Lakini yeye wa huwa anillahi, lakini yeye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu abadu ma yakunu, anakuwa yuko mbali kabisa. Ndiyo maana mtume wetu akatwambia, hakika Allahu Subhanahu wa Ta'ala haangalii sura zenu wala maumbile yenu, lakini anaangalia moyoni kumehifadhiwa kitu gani. Ndiyo maana mjumba Mwenyezi Mungu akaripua maneno, asijakadhani mmoja wenu ataingia peponi kwa sababu ya matendo yake au kwa matendo yake aliyoyafanya. Haingii peponi mtu kwa matendo yake aliyoyafanya. Aondoe hilo kabisa. Masahaba anamuuliza, wala anta ya Rasulallah, hivi hata wewe mjumbe Mwenyezi Mungu? Anasema wala ana, hata mimi siingii peponi kwa matendo yangu ninayoyafanya. Tumwangalie mtume jinsi alivyofanywa yeye, ibada alizozifanya, hata ile kuingia chooni ule muda aliofungika katika kuto kumtaja Mola wake, basi alipotoka alisema ghufranaka, Mola wangu, kwa hili la kukaa chooni muda huu mdogo nikakusahau wewe, nikakaacha kukutaja wewe, na kuomba kwa hili msamaha, unisamehe Mwenyezi Mungu Mola wangu kwa sababu ya kukutaja wewe kuingia chooni huu muda mdogo. Hilo tu peke yake. Angalia haya, anamtaja Mola wake kwa muda gani? Ina maana muda wote kabisa yeye alikuwa anamtaja Mola wake, lakini pamoja na hayo yote, wachilia mbali ibada za usiku, wachilia mbali funga za sunna, wachilia mbali kwenda vita, wachilia mbali kupambana na makafiri, wachilia mbali kung'olewa meno yake, sahaba akayatoa, wachilia mbali kufanya hayo, wachilia mbali kupiga mawe Taif, wachilia mbali hayo. Basi anasema mimi, hata mimi pia vile vile siingii peponi kwa vitendo vyangu nilivyofanya, illa an yughammidani Allahu birahmatihi, labda Mwenyezi Mungu anigubike kwa rehema zake nyingi sana, labda hapo. Lakini kwa vitendo vyangu kwa hakika mimi siingii peponi. Kwa namna hiyo, tajidu rajula, utamkuta mtu abada ma yakunu, ni mchapaji bana sana bana, azhada ma yakunu, huyu kwa hakika anakuwa ni zuhudi sana, mtu mwenye kuyapa mgongo mambo ya kidunia. Lakini huwa abadu anillahi, ni yeye yuko mbali kabisa na Mola wake, moyo haupo.
Ibadallahi, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, inna min alamati alqabul, hakika alama za kukubalika Ramadhani yako, an yazdada linsanu, ni pale mwanadamu kuzidisha inkisaran, kuvunjika vunjika, wa dhullan, na kudhalilika, wa khuduan, na kunyenyekea, lirabbil alamina, kumnyenyekea Mola wa viumbe. Kila ukijihisi kwamba kila wakati unamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nikubalie, ewe Allahu nakuomba uniondoshe nikiwa na matendo yaliyo mazuri, usije ukanipoteza baada ya kuniongoa. Ya muqallibal qulub, ewe mwenye kuzipindua nyoyo, thabbit qalbi ala taatik, kwa hali niloipata hii nakuomba Mola wangu uthibitishe moyo wangu katika jambo la kukuabudu wewe. Hii ni alama ya kuonyesha kwamba funga yako umekubaliwa. Lakini ukiona kwamba sikukuu ndo rusha roho na wewe bawani na wewe, hapo jua kwamba mja umekula hasara, na hujui kwamba Ramadhani itaokuja utajibahatika au ndo umekwenda na maji. Basi katika alama za kukubaliwa mtu funga yake, kuonyesha kwamba yeye amepokelewa, naam, ni ile mtu kuvunjika moyo wake kila wakati, akawa anamtaja Mola wake sana, akawa anamwabudu kwa sana, anamwogopa sana, amedhalilika kabisa kabisa kwa ajili yake. Hapa kwa hakika mja, hiyo ni alama ya kukubaliwa funga yake. Fazdad dhullan, basi kwa hivyo mja katika kumi hili, hebu usiwe wa mwisho, zidisha kabisa kabisa kujidhalilisha kwa Mola wako. Lia, kaa pembeni na Mola wako ulie, angalau mage chonzi, chonzi iwe ni shahidi amama Allahi yauma alqiyamati, kwamba siku hii fulani alilia, chozi hili limedondoka kwa sababu ya kukuogopa wewe Allahu. Tazdad qurban, hapo utazidisha ukaribu mbele ya Mola wako. Ibadallahi, enye waja wa Mwenyezi Mungu, inna shahra Ramadhana, hakika ya mwezi huu wa Ramadhani, qad azima ala rahili, sasa ushazimia kufunga mizigo yake, unataka kuondoka. Walam yabqa minhu, na kila mmoja katika sisi ni mwenye kushuhudia kwamba mwezi huu haukubakia illa alqalilu, isipokuwa ni masiku machache. Faman ahsana minkum, yoyote ambaye amefanya vizuri, fa alaihi bitamami, ajilazimishe kabisa kutimiza uzuri huo, na akiponyoka katika jambo fulani, upesi akimbilie kwa Mola wake, amuomba Mwenyezi Mungu msamaha, asimpuuzishe katika mambo ya ibada, ili mwezi huu uondoke uwe ni shahidi kwake yeye, usende ukamkalia ukamdidimiza chini kwamba Mola wangu mja huyu hakujua thamani yangu, wala leo hakuna utetezi kwake yeye, mimi si labda atafute mwingine, lakini kwa Ramadhani mimi hakuna alama kuonyesha kwamba mja huyu ni mtetee. Waman farata fihi, na kwa yoyote alofanya uharibifu, yeye akaona mwezi huu ni kwa ajili ya iftari tu, ajikusanyie iftari pale, pana parachichi, pana kitu gani, pana kitu gani, mpaka mengine vengine anaenda kutupa. Ambaye amefanya uharibifu akahisi kwamba Ramadhani hii imeletwa kwa ajili ya kula tu watu vyakula vizuri, fa alaihi bilhasani, juu yake katika kipindi hichi kufanya vitu vizuri, walamali bilkhitam, na matendo bwana yanaangaliwa mwisho, utamalizikia vipi? Haitizamu kabisa mwanzo, kwa sababu tizama binadamu walivyokuwa shangwe mwanzo wa mwezi huu, watu walikuwa na shangwe namna gani? Kila mmoja ametafuta kanzu nzuri ya kuingia msikitini, msahafu ameenda kununua dukani, siku mbili tatu mambo yamekwisha. Kwa hivyo matendo bana bil khatim au bil khitam yanaangaliwa kule mwisho. Ightanimu minhu, basi jivunieni ma baqiya min allayali lasirati, yale yalobakia katika masiku machache, wal ayami, Jivunieni katika mambo hayo kwa hakika. Qulubul muttaqina, ama zile nyoyo za wachaji, ila hadha shari, katika mwezi huu, tahinu, zinasononeka, wa min alami firaqihi, na kwa umivu ya kuotoka mwezi huu. Wallahi sasa hivi wako baadhi ya viumbe wa Mwenyezi Mungu wanaumia kuondoka mwezi huu kwa sababu hawajui utakuwa ndo safari ya mwisho hiyo, au itakuwa bado Mwenyezi Mungu amewabakishia muda. Kwa hivyo nyoyo sasa hivi baadhi ya nyoyo zinasikitika kabisa kabisa na kuumia kutoweka mwezi huu, kwa sababu ya faida zilizokuwemo. Watu walioko ndani ya makaburi walitao wangalisema kuambiwa wao tamanini, wangalitamani siku moja katika mwezi wa Ramadhani al-Karim, siku moja tu, lakini hakuna kabisa mambo hayo, kwa sababu washamaliza muda wao. Kwa hivyo nyoyo za wachaji wanaona kheri hiyo inatoweka, wanaumia. Kaifa la tajri lilmu'mini, vipi kwa namna hiyo kusipite kwa mtu aliyeamini, ala firaqihi, kutoweka mwezi huu, dumuun, hata machozi. Hivi tunavyozungumza, baadhi ya watu hata chozi dogo halijadondoka chini kwa kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala, macho makavu. Wa idha jamidatil uyunu, na macho yanapokuwa makavu, kana dhalika dalilan, inatosha kabisa kabisa, min qaswati alqalbi, kuwa ni dalili kwamba wewe moyo wako mgumu sana. Bal hiya kalhijara, bali moyo huo mgumu kama jiwe vile unavyoliona, au ashaddu qaswa, au moyo wako utakuwa mgumu zaidi kuliko hata jiwe. Kwa nini? Wa inna min alhijarati lama yatafajjaru min anharu, kwa sababu yako baadhi ya mawe yanachimbuka ndani yake mnatoka maji. Wa inna minha lama yashaqqaqu, mengine yanapasuka kabisa kabisa, watu wanapata manufaa ya maji. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llahi, mengine hayastamili kabisa kabisa uwezo wa Allahu subhanahu wa ta'ala, yanaona bora dondoke chini. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lau maneno haya Mwenyezi Mungu anasema Qur'ani al-Karim angaliteremsha kwenye majabali, ungali yaona majabali yanaanguka chini, yanavurugika kabisa kabisa kwa sababu ya kumwogopa Mola wake. Wa tilka al-amthalu, mifano kama hii Mwenyezi Mungu anasema nadribuha linnasi, tunaipiga kwa watu maksudi, la'allahum yatafakkarun, angalau huweza na wao wakavuta mawazo. Mpaka jabali jiwe limedondoka chini kwa sababu ya maneno haya. Nimepewa mimi maneno, moyo uliokuwa dhaifu, binadamu dhaifu, nimepewa ustahimilifu wa kubeba maneno haya. Basi katika alama za moyo wako kuwa ni mgumu, kuwa hulii kabisa kabisa kwenye maneno ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa inna min qaswati alqalbi, na katika alama ya sababu ya moyo wako kuwa mgumu, min shiddati hubbi dunya, kwa sababu dunia umeipenda sana. Wa hubbi dunya, na sababu inayokusababisha kwamba wewe upende dunia zaidi, min nisyani lmauti, hilo jambo linasababishwa na mtu kusahau kwamba iko siku atafukiwa chini, atakwenda na maji, atazikwa kabisa, urembo wake wote utatoweka, uhensamu wake wote kabisa alionao utatoweka. Na wanisiani lmaut, na jambo la kusahau kifo, rasu kulli khati'atin, ni kichwa cha makosa yote. Kwa hivyo afala yajri lilmu'min, hivi hakupiti kwa muumini, ala firaqihi, kutoweka kwa mwezi huu, dumuun, Angalau mtu hatokwi na machozi. Wa huwa la yadiri, na yeye hajui. Hal baqiya lahu, je, kumebakia kwake yeye, fi umrihi, katika umri wake, ilaihi, kwenye mwezi huo, rujuu, je, kumebakia katika umri wako kurejea mwezi wa Ramadhani mwingine, au ndo utakwenda na maji? Ya hasarata, ni hasara iliyoje! Man fatahu lkhairu, yule ambaye imemkosa yeye kheri, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Kam nusiha almiskinu, mara ngapi amenasihiwa mtu maskini. Fama qabila nusha, hakukubali kabisa nasaha. Aswatul adhani bikulli fajjin, na hata ukitupilia masikio yako kwenye misikiti, sauti za wasoma adhana kila upande. Walakin aina sautun min Bilali, lakini nani ambaye anaitikia sauti hiyo ya Bilali? Maneno ya Mwenyezi Mungu kila wakati yanasomwa, nani na nani katika Waislamu mwenye kuyapokea kabisa akaishi vile ambavyo Mwenyezi Mungu anavyotaka yeye, sio kuishi photocopy, anaishi vile ambavyo Allahu Subhanahu wa Ta'ala ametaka. Wangapi katika hao? Kam du'iya ila almusalahati, mara ngapi mtu ameitwa katika kutengeneza nafsi yake, fama ajaba, na wala hakuitikia. Kam shahida alwasilina, wangapi, mara ngapi ameshuhudia watu wanaojiunganisha katika mambo ya Allahu subhanahu wa ta'ala, wa huwa mutabaidun, yeye kabisa anajiweka mbali. Kam marrat bihi, mara ngapi yamepita kwake yeye zumaru sairina, zile sauti za wanaokimbilia kwenda kwa Mwenyezi Mungu, wanatangaziana watu, jamani, safari hiyo upesi, twendeni kwa Mola wetu. Wa huwa qa'idun, yamekaa kitako kabisa. Hatta daqa bihi alwaqtu, mpaka wakati unakuja kumbana. Wa khafa almaktu, na akaogopa hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadima ala tafriti, hapo atajuta mtu. Haithu la yanfa'u nadamu, kiasi ambacho majuto hamsaidii kitu. Wa talaba istidraka, na ataomba kwa Mwenyezi Mungu angalau siku moja, angalau muda mdogo abakishiwe, fi wakti adami, katika wakati wa kukosekana kabisa kabisa, haliwi. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala, tufikeni hapa kutokana na wakati. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والله سبحانه وتعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.